Nigeria inazidi kuchafuka kutokana na maandamano ambayo yamechukua takriban wiki mbili sasa hivi ya EndSARS ambayo yanahusu kupinga ukatili wa polisi unaoendelea nchini Nigeria dhidi ya raia wa huko. Na Jumanne hii kumeshuhudiwa maandamano hayo yakiendelea, lakini awamu hii mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu kilichotokea Jumanne hii ni kwamba wanajeshi wamewapiga risasi waandamanaji, na hii imetokea Lagos huko ambapo kumetokea upigaji risasi kwa waandamanaji, ambapo Amnesty International imesema kwamba kutokana na ripoti za uhakika kabisa kuna watu ambao wameuawa katika sehemu ambayo inaitwa Lekki Toll Gate ambapo waandamanaji walikuwa wamekusanyika. Kuna huyu hapa mama, msikilize alivyokuwa akiongea kuhusiana na kupigwa risasi kwa waandamanaji hao. Lakini pia utamsikia huyu ni mwigizaji aitwaye Funke Akindele akiwasihi wanajeshi wasiwapige risasi waandamanaji.
Guys, they're shooting at protesters right now. They're in total darkness. They've turned off the screen. Protesters are in darkness and they're shooting. Somebody has been killed. They're shooting now. Tag everybody that you can tag, please.
Please, whoever sees this, please just send it to the right authorities. I don't even know what to say. They should stop shooting. I don't know. Stop shooting. Why? Why?
They're firing on innocent people.
Why? They said they're shooting at people in Lekki Toll Gate.
Yes.
People are dying. I don't even...
Peaceful protesters.
Please. Please, I beg you, don't shoot them. Why?
Going on in this country.
I saw videos of pictures of cameras being taken away. I don't understand. Please, don't shoot. Can you please, sir, whoever can show this to the government, please, cease fire, please.
Alafu huyu hapa Falz ambaye amezungumza, na huyu ni mtangazaji wa CNN, akimweleza kuhusiana na hali ilivyo mbaya sasa hivi huko nchini Nigeria. Amesema kwamba hajawahi kushuhudia kitu kama hiki.
Military is shooting at its own people, then this is a war and we're fighting against ourselves. Man, this is the worst thing I've seen. This is the worst thing I've seen. I don't really know how to explain it. In all my life, I'm about to be 30 years old. In all my life, I mean, this country has always been, but this is the worst I've seen. It's the worst. The government, the most irresponsible government has ever been. It's the absolute worst.
Wasanii mbalimbali wa nchini Nigeria wamelaani kile ambacho kimetokea leo, ambapo Davido amesema Buhari is game over, step down, akimtaka rais wa nchi hiyo ajiuzulu. Pia huyu ni Runtown naye amesema hivyo hivyo, Buhari must step down. Na mwingine aliyesema kuhusu kujiuzulu kwa serikali ya Nigeria ni Burna Boy ambaye ametweet kwa kuandika, they removed the CCTV cameras, turned off the lights and they are killing people and taking their bodies. The whole government should step down. I'm in so much pain. Kwa hiyo unaona hapa kwamba mastaa wengi wa Nigeria wanaitaka serikali ya nchi hiyo iwajibike kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea, ambacho ni kikubwa sana. Lakini pia kuna DJ maarufu sana anaitwa DJ Switch. Yeye alikuwa live wakati maandamano haya yakiendelea hapo Lekki Toll Gate, na alipokuwa live kulikuwa kuna watu 150,000 ambao walikuwa wanaangalia muda huo live na yeye. 150,000, imagine hiyo live ilikuwa inaangaliwa na watu hao. DJ Switch ni DJ wa kike ambaye ameonekana kuwa hero kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu inasemekana kwamba wakati yupo live ameweza kuzungumza vitu vingi sensitive kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maandamano hayo. Na kuna wakati video yake ikawa imepause ghafla tu bila watu kuelewa kinachoendelea, na hivyo kumekuwepo na ripoti kwamba maisha yake yapo hatarini kwa sababu live yake iliangaliwa mpaka na watu wakubwa wa nchini Marekani kina Diddy na wengine. Ilikuwa live ambayo CNN pia nao walikuwa wanaangalia kwenye hiyo live session. Kwa hiyo Imekuwa viral sana, wengi sasa hivi naona wanampongeza yeye kutokana na huu ujasiri ambao ameuonesha katika siku hii ambapo maandamano hayo yanaendelea na polisi wakitumia nguvu kuwazuia waandamanaji. Hali ni mbaya sana kiukweli kwa Nigeria kwa sasa hivi, na hiki ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa sasa. Maandamano hayo ni makubwa kiasi ambacho wananchi pia na wenyewe wana hasira. Kwa mfano hapa nimeona kuna ripoti kwamba banks vile vile mabenki yanachomwa moto huko Lekki, Lagos. Kwa hiyo ni hatari, yani kwa kweli hiki kinachoendelea Nigeria ni hatari. Ndio maana baadhi ya wasanii wanasema kwamba hakijawahi kutokea kitu kama hiki. Hiki ambacho kinatokea ni kitu kibaya sana, na hiki kimetokea kutokana na ukatili wa polisi. Wale SARS ilikuwa ni kikosi cha polisi ambacho kilikuwa kikilaumiwa sana. Sasa kimevunjwa, lakini polisi wakaanzisha tena kikundi kingine ambacho kinaitwa SWAT, na wa Nigeria hawataki kitu kama hichi. Kuna hii video ambayo inaonyesha harakati katika hospitali hii, na hii inatokana na watu ambao wamejeruhiwa katika yale maandamano ya Lekki Toll Gate wakipatiwa matibabu, kwa sababu wanasema wanajeshi wali open fire, ama walianza kupiga risasi, na hivyo kumekuwepo na watu waliopoteza maisha, lakini pia waliojeruhiwa. Na hii imethibitishwa na Amnesty International kupitia BBC kwamba hali iko hivi. Sasa kutokana na maandamano haya na hali kuwa mbaya sana Lagos, ni kwamba serikali imetangaza curfew au kikomo cha watu kutoka nje, ambapo ni curfew ya masaa 24, na hii itaanza Lagos, lakini pia kwa majiji mengine katika nchi hiyo ya Nigeria. Kwa hiyo hali ni tete kama ambavyo nimeeleza, na sasa hivi Instagram, Twitter, kinacho trend ni haya maandamano ya End SARS, lakini pia sasa hivi hali ikifikia katika hiyo wanajeshi kuanza kuwapiga risasi waandamanaji. Kwa hiyo tutaendelea kupa ripoti zaidi kuhusiana na hili, lakini hali ndo hivyo, Nigeria imechafuka sana.
They thought guys are joking. They thought that guys are joking. In my whole life, have never seen youth, Nigerian youth so determined. So determined for a change. We are tired of this nation. We are tired of this country. We are tired of bad leaders. We are tired. We are fucking frustrated. Look at GTB. Look at GTB Bank. Everywhere is burning. Everywhere is burning. Everywhere, fire everywhere. Look at Kobe's is burning. GTB is burning. Look at. They thought it's a joke. They thought it's a joke. They thought it's a joke. We are not giving up. We are not giving up.
See people cars, oh, see people cars. See people cars, oh, omo. Over 200 cars gone down like that.
Vehicles being burnt, motorcycle being burnt, marketers roaming the road with weapons as Igbos and Hausas are out for it. Now they are hunting for each other. The Igbos are hunting for the Hausas and the Hausas are hunting for the Igbos. This area is predominantly Igbo, so the Igbo boys are on the road, roaming the streets with their rods, cutlasses, while the Hausa boys have cleared from here for now. Live from Apo Mechanic, Abuja.